Achana na mission.
Hayuko, hayuko. Yuko na Yuko na yuko.
Kolo iko karibu na kaburi.
Siko siko.
Nilikwambia.
Ni huyo.
Nilikwambia there is something hapa. Nilikwambia there is something hapa.
Mambo fiche. Mambo fiche.
Hebu tuende, ni kama tunataka kuishika tujue.
Eh? Eh? Kushika. Mvunjika. Mvunjika. Twende.
Nini?
Tunabeba tunabeba. Eh?
Nilikwambia hii ni kaburi.
Eh?
Hii ni kaburi. Hii ni kaburi Kolo.
Wewe. Wewe.
Kolo.
Tukabebe ama. Yanuka.
Hello, hello, hello guys, what's up good people? Is your boy here Riaga mwenyewe kama kawa kama dawa manze, tunasema lazima tuwaletee ujumbe mahali popote tulipo na mahali popote mlipo, lazima tuwafikishie ujumbe. So nikiangalia hapa tuko maeneo fulani yenye hata sitaki kujua, hatujui hata tuko wapi sahi. We don't know where we are right now, lakini bado tunaendelea na ile shughuli ya kutafuta the body of our only and only and one beloved queen. So guys, just put us in prayer. That is the only thing yenye tunaweza sema right now without talking too much. Acha pia Kolo waambie mambo inaendelea aje, mambo iko vipi. A lot of people have requested there is something yenye waliona jana, lakini before that, wacha Kolo pia wajulishe mambo iko vipi and then we go straight to what imetuleta hapa.
Yes, yes family and Mankolo kama kawa sijabadilika. Mankolo future, Mankolo present, Mankolo now and then. It's been long since we talked to you guys. So tumekuwa tukifanya mashughuli, tulikuwa tumepewa mashughuli mingi za kufanya, but we thank you so much because we know you are always there for us, you are always praying for us. We thank you so much. May God bless you a lot. Yesterday tuliona mambo mengi, tumepitia mingi.
Omba kwanza bro.
Acha niombe ili tuendelee. Just believe and pray. Father, dear Lord, thank you for this wonderful time. Thank you for this wonderful opportunity that you've given unto us, O glory God, that you've seen the day and the light today, O glory God. Let the Holy Spirit come and take control upon us. Let you be with us, guide us accordingly. May you live to be with us, O glory God, because you said in the cross of Calvary that every sin that we did, O glory God, everybody that we did, they were all finished in the cross of Calvary, and you washed them with your blood, O glory Jesus Christ. Today, O glory God, may you bless us, bless our outside family, bless every person that is watching, Lord Jesus Christ. May you be with us and protect us. For I do pray, trusting, believing. Amen.
Amen. Amen. So guys, we really miss you manze, we really miss you. We know a lot has been happening and a lot is still happening. So hatujui bado tuko wapi guys, lakini tutawaambia with the time manze, tutawajulisha mahali tulipo with the time. Mliona jana kulikuwa na wedding guys, kulikuwa na wedding it was a serious wedding. It was a serious wedding. Sitaongea mengi kuhusu that wedding, nitaambia my fellow man hapa hivi at least awaambia about that wedding, na bado tunafuatilia hiyo harusi kwa sababu najua Okurukuchi is still planning to do wedding somewhere else. So bado tunafuatilia hiyo harusi na bado hata tunatafuta yule msichana mwenye alifaa kufanya hiyo harusi. Actually yesterday was a mess, a total mess. Ni vile tuliambiwa ya kwamba stop what you are doing, stop recording. We were instructed by the queen, akatuambia tuache kurecord some things. Actually that's the reason why hata hatukurecord most of the things, lakini bado tutatafuta hadi yule bibi harusi mwenyewe tumlete, Queen alituambia atatuambia direction.
Tutamuelezea.
Yeah.
Na in fact alituambia tukipata bibi harusi tumuelezee kila kitu because she's behind bars.
Yeah.
Aradi chochote. Yeah, kitu anajua ni bwanake alikataa kutokelezea kwa wedding.
Kwa wedding.
Hiyo ndio kitu kwa akili yake saizi. Pale popote yeye yako saizi, Queen alituambia yeye hata saizi analia tu, kitu anajua ni bwana yake alikataa kutokelezea kwa harusi. Without her knowing, kumbe bwana yake ni the devil himself.
Yeah, and guys, to make the matters worse again, kitu inafanyika. Mnajua Okurukuchi is bonded to only one place, that is Nigeria, the place which was cursed during that period, si ndio?
Yeah.
Yeah, so That place was cursed. So Okurukuchu sasa, the only thing yenye anafanya ni kumanipulate himself into somebody. So that's the reason why alijimanipulate into someone.
Into somebody.
Into someone. Hatujui ni nani bado, hatujui ni nani, but bado tunataka kufuatilia hii story kwa manani tujue.
Hatujui ni nani.
That one aside, actually tunataka kufuatilia hii story
Kwa makini.
kwa makini na kwa nini, na we want to follow it one on one. Tutatafuta huu bibi harusi. Actually jana it was a mess. Bibi harusi alikimbia akaachana kila kitu after tuliingia pale manze, Okurukuchu ako na wafuasi wengi, ako na watu wengi, so hata times tunashindwanga two, we are only two, but we are also many kwa sababu we have 10,000 people wenye wana watch. We are also many, so hata kama kuna wafuasi wengi, hata sasa huko tunajua we are many.
We are many.
We are many actually. So Kolo, hebu wa explainie bit by bit vile hiyo wedding ilipangwa na vile tuliambiwa pale until tukafika kwa hiyo wedding, until kila kitu ikaenda mess.
So guys, the last time you checked, mlituona penye tulikuwa tumelala. Hapo ndo tulilala kwa hiyo kibanda. So early in the morning Queen alikuja. By that time tulikuwa tumechoka na tulikuwa na usingizi. Si tukashtukia tu tumeburukishwa, tukaambiwa tungoje hapo, kuna safari itakuwa inapita hapo ya magari. Sasa tukasema safari ya magari, safari ya magari inaenda wapi? So ikafika kitu saa 7 hivi, tukaona magari za harusi zinaanza kupita. Ndio tukakumbuka, tukaambiwa, tukareflect, tukaambiwa hapa kutakuwa na safari ya magari inapita. Tukaamua sasa tufollow hiyo safari. Kufollow, tukaenda mpaka tukafika kwa hiyo kanisa. Actually the church is a genuine church kwa sababu the girl ndiye alikuwa anaomba kwa hiyo kanisa. Hiyo hao watu walituambia the girl ndiye anaomba kwa hiyo kanisa. And so ali invite juu aliforce bwana yake juu alikuwa amechoka kukaa na maisha ya kando kando. So the girl akaforce bwana yake wakafanye hiyo harusi by force kwa sababu yeye alikuwa amechoka na kufichwa, bwana anamficha kila saa kila saa. So akaforce bwana yake waenda wakafanye harusi. The church ni church ya dem, yeye ndiye anaomba kwa hiyo kanisa. So akaambia bwana yake na familia yake, yeye anataka kupanga by the way, the guy, oh, tumeambiwa familia yao msichana wako rich. Wako na pesa kila. So yeye ndiye alifund kila kitu. Hiyo kanisa, yeye ndiye anaomba kwa hiyo kanisa. So wakakaa, ilikaa kitu 1 hour. Guys, as you know the norm, kama kawaida bwana harusi ndiye anakuanga wa kwanza kufika kwa kanisa.
Wa kwanza, actually.
Kufika kwa kanisa. But surprisingly, bibi harusi kufika akapata bwana bado hajafika. Bwana bado hajafika, watu wanangoja, watu wanangoja. So the pastor advice, because bwana hajafika, sasa bibi harusi aingie, wangoje bwana harusi. So bibi harusi akaingia church akingoja bwana yake, his beloved wife, his beloved husband. Alafu to make it worse, bwana ako na jina the same same kama za Okurukuchu. That was the shocking news. Bwana Fred, hiyo ndo jina ya bwana Odem. Hata sisi tulikuwa tunashangaa. But sisi tuliambiwa tukae tukinyuma nyuma tusikie tu mapanganga kimbalimbali. So tulikuwa tunachukua every detail. I'm telling you the girl, alafu pia kitu ilikuwa funny enough, familia yao kijana pia ilikuwa hapo.
Actually walikuwa wote wote.
Yes. Familia yao kijana pia ilikuwa.
And then
Kumaanisha Okurukuchu ni kama tu alimanipulate ndio kijana. Hata ni kama aliiba huyo kijana. Yes. Kwa sababu familia yao kijana ilikuwa hapo.
Na walikuwa wamevaa black.
Hata wao walikuwa wanashangaa na wamevaa black.
Walikuwa wamevaa black. So guys, yesterday actually hatuko far from where the wedding was done.
It was very painful. Very painful.
Hatuko far from where the wedding was done.
Yeah.
Lakini this is just an update. Tutatafuta yule bibi harusi, tumlete, tumwambie hizi vitu, kwa sababu hiyo ni jukumu letu. Hiyo ni jukumu letu.
Letu, yes.
At least we feed you with the information yenye
Na in fact the queen alisaidia huyo msichana sana because I'm sure she was the next sacrifice.
yes, she was the definitely, definitely she was going to be the next sacrifice.
She was the next sacrifice.
Now guys, without wasting a lot of time, tumewambia kwamba Queen alisema ya kwamba kwa sababu sisi hatujui huyo msichana yenye hatuwezi anza kumtafuta hivi na hivi hivi na hivi, but hakuna wedding ilifanyika jana.
Yeah. Hakuna.
It was broken kwa sababu the queen ni kama aliziba ile gari ya Okurukuchu.
Yeah.
Ni kama aliziba, so hiyo gari haikufika, watu waliongoja hadi jioni. Nobody was there to be seen as a bride ama bride what bridegroom ama bride ni bride.
Ni bride. Ni bride.
Nobody was there to be seen actually. There was nobody there to be seen. So sasa tulikaa tu kinyuma nyuma. Kwanza Tulikuwa tunatamani hata kuenda kukula, lakini wapi? Tuliambiwa instruction, no eating.
Wapi?
No eating in that wedding. No eating. So bibi harusi alitoka kama amefaint. Si alikuwa amefaint? Yeah, alikuwa amefaint kwa sababu alikuwa ashaambia wazazi wake about the wedding and everything, and any other person was waiting to see this person mwenye hata
Alifaint, yeah. The lady fainted. Alifaint. Imagine hadi your church members, imagine wamekuja kuattend kwa wedding yako and then kitu kama inafanyika.
yeah, such a thing is happening. Yeah. So guys,
But we only thank the Lord because kama si hivyo kufanyika, the girl angeshakufa. So tungekuwa tumelose mtu mmoja kwa dunia.
yeah, the girl angekufa. Yeah, and then apart from hiyo, familia ya girl ingekuwa in danger. And I'm sure
Una feel kitu na feel kweli? Eh? Mbona nimesikia tu ni kama mwili yangu hii damu imeenda tu huku chini yote.
mimi nasikia kitu inalia kama nyoka. Unajuanga ile kilio ya nyoka?
Eh, hiyo. Hey. Guys, kuna there is something tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kolo, unaona kaburi yenye
Na ikukuanga hapa ama
kaburi yenye hapa ni kama mtu alichimbuliwa.
walai, na hii kitu ikukuanga ni kama mtu ametolewa,
Ni kama mtu alichimbuliwa, hata kama si sahihi, lakini inakaa ni kama mtu.
ni ya kitambo. Na mbona instinct zangu ziliniambia tu tukuje huku?
Hadi mimi nashangaa. Ama hapa ndio Queen Mother, na not Queen Mother, Queen alizikwa. Ama watu wanaweza, ni nini inaweza kuwa inafanyika hapa Kolo? Juu hii ni exactly Kolo. Hii ni kaburi ya mtu.
Hata inches zinatoshana. Unajua nimesikia tu ni kama mwili yangu damu, ama tuko makaburini.
Ama tuko kwa makaburini.
Hapa hizi. Eh. Eh. Onyi. Onyi.
Queen!
Queen. Ama ile ni nini?
Guy.
Eh. Ama na chizi.
Mimi ndio nashangaa. Kolo. Kolo, si ile ndio mwili ya Queen.
Ama yawa. Ama mimi ndo na.
Kolo, tumepata mwili ya Queen.
Hebu ngoja. Eh.
Kolo, hii ndio mwili tumekuwa tukitafuta.
Eh. Cameraman, hebu mulika ama. Eh.
Hii ndio mwili.
Kuja kinyuma nyuma, kuja kinyuma nyuma. Kuja tu kinyuma nyuma. Leo ni leo. Leo ni leo.
Na Kolo, sasa nani atashika?
Leo ni leo. Leo.
Utashika mtu amekufa.
Tutabeba, tutabeba.
Tutafanyaje?
Kama ni hii, leo ni leo. Leo ni leo.
Kai.
Leo ni leo.
Nitaambia nini watu wako?
Leo ni leo. Leo ni leo.
Wa.
Hebu shika, shika sasa tu. Hii.
Kila mtu achukue position. Kila mtu achukue position. Kila mtu achukue position.
Chukua position yako. Chukua position.
Mimi acha nikuje na huku. Kolo. Eh, hapo. Na hapo. Na hapo. Hii ndio mwili. Cameraman, kwa standby. Kwa standby.
Ifike ama.
Ha?
Ifike.
Na ni aje watu wanaweza wacha mwili ya Queen hapa kwa nini?
Mbona iko kwa kaburi?
Na kaburi iko pale. Kaburi iko pale Kolo. Wa. Kolo, utabeba nini? Wa. Hadi mimi nashangaa. Hayuko? Cameraman, Kolo ameenda wapi? Kolo ameenda wapi? Mwili haiko.
Cameraman, Kolo ameenda wapi? Kolo. Kolo. Mwili haiko.
Mwili.
Kolo.
Yaga.
Imerudi place tulikuwa tumefanyia introduction. Imerudi huko.
Ndio ile.
Mwili ya Queen.
Ama
Si ilikuwa hapa.
fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire, fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire. Fire the mighty Fire the mighty Fire.
Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire. Ndio ile.
Ama ndio ile. Ndio ile imerudi pale.
Ndio ile.
Ndio ile.
Ndio ile.
Imeburuka.
Mwili ya Queen.
Ndio tupea mwili.
Mwili ya Queen ndio tunataka.
Tupea mwili.
Mwili ya Queen ndio tunataka.
Shindwe. Shindwe.
Kolo. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Si mwili ndio tunataka. Mwili ndio tunataka. In the mighty name of Jesus. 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 Imekuja karibu na ile kaburi. Imekuja karibu na ile kaburi.
Jehovah Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Jehovah Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty Kolo aiko.
Haiko.
Kolo. Okay.
Hebu haiko. Haiko. Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire. Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Nini fanyika? Riaga.
Sasa tutafanya aje Kolo?
Imeenda. Imeenda. Fire. Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire.
Fire in the Iko karibu na kaburi.
Hey.
Iko karibu na ile kaburi Kolo. Hebu zunguka na huko, mimi nizunguke na hapa. Iko karibu na hii kaburi.
Mimi huyu. Mimi huyu. Mimi huyu.
Kolo, Kolo mimi naachana na mission.
Hayuko, hayuko. Yuko na yuko.
Kolo iko karibu na kaburi.
Yuko na yuko. Siko siko. Ni huyo.
Nilikwambia there is something hapa.
Cameraman.
Nilikwambia there is something hapa.
Mambo fiche. Mambo fiche.
Hebu tuende, ni kama tunataka kuishika tujue.
Eh? Eh? Kushika. Mvunjika. Mvunjika. Twende.
Nini?
Tunabeba. Eh?
Nilikwambia hii ni kaburi.
Eh?
Hii ni kaburi. Hii ni kaburi Kolo.
Wewe. Wewe.
Kolo.
Tukabebe ama. Inanuka. Ama si mwili. Ama si mwili.
Kolo kuja. Kuja tuchukue mwili. Hey, mwili iko karibu na kaburi. Kolo come. Kolo mimi. Ha?
Kuja. Kuja.
Aziz. Aziz. Aziz.
Aziz, Onyango na Queen wako huko.
Na huu ni nani basi? Huu ni nani? Cameraman twende. Cameraman twende.
Walai. Walai. Wacha nikaangalie kama wako huko. Nimeona Aziz, Baba Onyango.
Kolo kinatufuata.
Eh?
Kina maiti kinatufuata. Hebu Aziz ako hapa.
Maiti. Twende tuangalie kina Aziz. Sikudanganya. Acha Aziz Onyango na baba. Wako huko.
Kai, babangu. Kina Aziz. Kolo. Kolo kuja. Kolo come. Twende Kolo, maybe amechukuliwa. Twende Kolo. Kai, Kolo ako wapi? Kolo. Kolo. Mmechukuliwa?
Haiko.
Haiko.
Haiko. Twende tukutane na babangu.
Umeona?
Nimeona. Maajabu. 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 Kula harakisha. Harakisha kula. Kai. Kula harakisha.
You're gonna faint. You're gonna faint.
Hey. Kuja, kuja. Kuja.
Mimi nashtuka.
Kuja.
Nashtuka.
Twende tuambie.
Eh?
Tuambie kitu inafanyika.
Nashtuka.
Kitu inafanyika. Ama watakaa hapa.
Wewe na faint. Mimi sijui.
Sawa. Ile basi ni mwili ya nani huko?
Mimi sijui. Na faint.
Ile ni mwili ya nani?
Na faint.
Hata mimi nimechoka. Ile ni mwili ya nani huko kolo?
Na faint. Hey.
Twende tumeet kina Aziz.
Ama wale pia si wao. Eh?
Si tutasikia sauti.
Ushiona babu yangu na Aziz na Queen kama kwa pamoja?
Sijaiona. Sijaiona. Alafu maiti ukienda kwa maiti, maiti inaruka inaenda kwa kaburi. Ukienda kwa kaburi inaruka inakuja huko.
Ama wao si wao. Labda wao si wao. Labda wao si wao.
Guy.
Na faint.
Kolo. Twende, twende pole pole.
Maybe wao si wao. Maybe wao si wao. Riaga, maybe wao si wao.
Babu Nyanga anatuita.
Maybe wao.
Babangu anatuita.
Maybe wao si wao.
Kolo baba yangu anatuita.
Riaga, maybe wao si wao.
Kolo.
Mbona mwili tukienda kukaribia mwili.
Twende tuwaexplainie. Twende tuwaexplainie.
Mbona wao si wao? Mbona wao si wao? Mbona wao si wao? Eh? Eh? Mbona wao si wao?
Cameraman.
Ama wao si wao?
Cameraman twende pole pole.
Ama wao si wao?
Cameraman twende pole pole.
Ama wao si wao?
Kolo twende.
Hey. Hey.
Si ile ni nguo ya Aziz.
Hey. Ama wao si wao? Maybe wao si wao.
Twende pole pole.
Maybe wao si wao. Eh? Eh?
Kolo twende. Kolo twende.
Maybe wao si wao. Maybe wao si wao. Maybe wao.
Twende. Twende tu.
Ai, mbona wako watatu?
Twende.
Mbona wako watatu?
Twende tu Kolo.
Mbona wako? Babu.
Twende tu. Twende tu Kolo.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire follow me.
Ngoja kwanza nijipepete. Ngoja nijipepete. Ngoja nijipepete.
Fire, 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 fire follow me.
Ile imenishtua.
As the day.
Ngoja nijipepete.
Kolo, umeona ama
Hii leo imenishtua.
lakini tutaenda pale, lakini tusiwa trust sana.
Ah?
Lazima kwanza tuangalie. Tuangalie kama wako na pete.
Ngoja.
Kama wako na pete wote.
Ngoja ni.
Si unajua sauti ya Aziz.
Eh.
Twende.
Na nimemkawia.
Twende Kolo.
Nimemkawia. Unajua?
Kolo twende. Twende.
Ana sweat. They're gonna faint. They're gonna faint.
Twende.
They're gonna faint.
Manze mimi nimeona vitu mingi.
Nda faint. Nda faint.
Tumeona vitu mingi yenye hata hii hainishtui leo.
Hmm?
Ile ni maiti inatuchezea chezea akili.
Eh? Yego.
Fire, fire, fire.
Labda wao si wao. Yego, labda wao si wao.
Fire fall on me.
Acha nijipepete kwanza. Acha nijipepete kwanza.
Fire, fire, fire.
Ngoja nijipepete kwanza.
Fire fall on me.
Hii si ndio mwili ilikuwa huko.
As the day of Pentecost, fire fall on me.
Acha nijipepete kwanza. Acha nijipepete kwanza. Yego, acha ni nda faint.
As the day of Pentecost, fire fall on me.
Nda faint. Nda faint, wacha nijipepete kwanza. Nda faint, wacha nijipepete kwanza.
Fire, fire, fire,
Hey. Ama si wao. Ama wao si wao.
fire fall on me.
Ama wao si wao.
Fire, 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 fire fall on.
Haya. Hivi wao si wao. Wacha kunishika.
Tusimame hapa, tusimame hapa, wakituita tunajua.
Wacha kunishika kwanza. Wacha kunishika kwanza nijipepete.
Tusimame hapa. As the day of Pentecost, fire fall on me.
Wacha kunishika kwanza nijipepete. Wacha kunishika kwanza nijipepete.
As the day of Pentecost,
Ama wao si wao. Ama wao si wao.
fire fall on me.
Ama wao si wao.
Fire, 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 fire fall on me.
Maiti. Maiti karibu na kaburi.
Fire, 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 fire. Singekuwa babangu akishaniita.
Hey. Mawe, mbona mawe imepita hivi? Hebu.
Fire,
Unaona inapita. Ni wao. Si goe. Unaona inapita. Ni waguzi. Ingekuwa mtu ingekuwa inaenda hivi. Ingekuwa mtu ingekuwa inaenda.
fire fall on me.
Mbona hujatuambia good day? Good day. Good day.
Day Pentecost, fire fall on me.
Good day. Good day.
Has wako na ring, wako na ring, wako na ring.
Good day, my son. Good day, my son. Good day, my son. Mbona ring aje na pocket in? We.
Kulu 20, kulu 20.
We.
As the day you Pentecost.
Karibia tu pepo. Good day. Good day, my sons. Mbona tuambie hivyo? Mbona tuambie hivyo?
Good day.
What is wrong with you, Collins?
Eh.
Jonte.
Eh.
Jonte tena.
Jonte ni baba.
Anatumia mwili ya baba. Good day, Dad. Oh, good day, Queen. Good day, Mtume Aziz.
Ama usi Mtume Aziz. Huyu ni Mtume Aziz?
Ndiyo.
Oh. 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 Oh, sasa niko na energy.
Queen. Queen, there is someone, there is something yenye we have noticed.
Queen. Sasa niko na energy.
Queen, there is something. Can I take you there?
Acha niwape story.
Can we take Queen, can we take you there? There, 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 there. You there, you there. You going rescue your body, you disappear. You go next to your grave. You come, me come. Yes, Queen. That is what is happening. When we go to rescue your body, you disappear. When we come, you get close, you disappear. You start smelling. You can us.
You can't Riaga. Today you will not cane me. That
What is happening, Dad? Mtume Aziz.
What you saw was not me.
Huh?
Pep.
That body you saw appearing and disappearing,
So you also that's why I felt my blood shoe kwa leg
that was Okurukuchu's handwork.
and work.
That the woman you saw was supposed to be his bride.
So
The bride he was supposed to wed yesterday.
oh eh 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 ati huyo ile rufu ilitutuma jana
Is she already dead?
No, she's not dead.
And why is she appearing and disappearing?
and shoe na shoe. If
Okurukuchu is the one doing that.
you shoe like this, she shoes like that.
He's only trying to manipulate you.
No, that is not your body. The way I was planning to take that body away, but now I was planning to take that body and Murife with it.
No, that's not my body.
But it is not even your body. So I could have been dead.
Kolo, calm down. Calm down.
You know, I've sweat.
I know, calm down. Okay, Queen, what is the next step from here?
Hey.
And Mtume Aziz, long time.
Yes, it has been long.
Mtume Aziz, you know, the last time I saw you caned me. Queen, hey, this your Mtume caned me.
Kolo, hebu acha nini. Mtume Aziz, I really thank you for each and everything. You gave me the information about my mom. I went to Oyugis, I found my mom, helped by my dad here. I really appreciate you for each and everything, and I am just here to acknowledge you. You have done a lot to us, and I am very happy to see you once again. When I see you, I know that when I see the three of you, I know that we are already finishing this mission now.
My children,
Yes, Dad.
don't you think that seeing the three of us will make anything easy for you?
Eh?
We are just here to pass on information, and the mission will continue as normal. You haven't seen me for a week now.
Yes, yes,
You wonder why I did not come with my body, but your brother's body again.
yes, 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 Dad.
Mtume Aziz has been gone for almost 2 weeks.
Yes, yes.
When we gave information about the coffin, the queen's body being taken to Kurukuchu's land, we decided to go and prevent it from reaching. We tried everything. We tried to block them at the roads. We tried to block them in every path they followed. They managed to use other means. When they reached to the land, we were there. But when we entered the land to try and stop them, we could not leave. They blocked us from leaving. The land is cursed itself, cursed only to the evil people that own it. We could not leave. There is no information from us that could be heard outside.
The bond that we had with the Queen was cut off. We had to try everything that we could to live from there. As much as we tried, we also tried to prevent everything that was going to happen to her body. When the wedding was planned, we decided to take that as our loophole.
Oh, that wedding for yesterday.
That was when the Queen came in. The Queen was a distraction for Okurukuchu. That is why he did not show up at the wedding. And that was our loophole of getting out of the place. My children, people from there are strong.
Yes, Dad.
They are people with mega minds. We have to work smart in order to defeat them. I've been away. We have been away. We were almost coming to depletion, which means you might have never have to see us again. But we managed to come back and help. Our queen has tried her best. Even in her pain of the news of the family, she still manages to help you. We cannot be like this. Mtume Aziz has to go on with his mission. We cannot take him from his mission. That is not allowed. And for us, we will continue with ours. We will give you directions to follow. We will help you wherever it is we can. It's hard. My body is taken again. This time, the soul of my body has been enclosed inside my graveyard. I can only travel in spirit. That is why I'm here, in your brothers. Things are becoming tough, but we must be tougher. We have power, but they also have power. One of us should be ahead of the other in order for this mission to complete and to go on well. Okurukuchu will not stop. He must do the wedding. And on his wedding, he must bury the queen's body in his land.
It will not happen. It will not happen in Jesus' name.
And you remember the consequences if that happens.
Yes.
You must not allow that. We will not allow that. You must work onto everything you have. Give it all you have. We have to win this, my children.
Thank you, Dad. So what next should we do?
You have been lost in paths, not finding the right way to go. We told you we are going to give you an heirloom that will lead you to wherever you are supposed to be going, my queen. Take it. Take the shell.
What is that, Dad?
This is the only thing that can lead you to where you want to go.
Give it to Kolo.
It is talking.